Ya Kiambu wametoa onyo kali kwa Gavana Kimani Wamatangi, wakitishia kuanzisha hoja ya kumwondoa mamlakani iwapo hatatatua mgogoro unaoendelea katika sekta ya afya ya kaunti hiyo. Madai hayo yanajiri huku madaktari na wahudumu wa afya wakiongozwa na chama cha muungano wa madaktari nchini KMPDU wakiandamana kulalamikia mgomo unaoendelea katika kaunti hiyo. Wajumbe wa bunge la kaunti Kamau Thumbi na Susan Mburu wamesema huduma duni hospitalini na vifo vinavyoweza kuzuilika vimesababishwa na uzembe wa gavana Wamatangi. Hata hivyo, gavana amepuuzilia mbali vitisho hivyo akivitaja kuwa njama za kisiasa na kudai kwamba serikali yake inatekeleza mikakati ya kuboresha sekta hiyo.
Gavana Kimani Wamatangi, gavana wa Kiambu, kama atashindwa kusimamisha health sector, he deserves to be home like yesterday. Ningetaka kuambia wana Kiambu, mahali imefika, baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti ya kuchaguliwa ama hata ya kuteuliwa.
It's something impeachable, something impeachable. But that is not the agenda here. The agenda here is a long-lasting solution to the problem of healthcare in Kiambu.
Na mtazamaji, tukitoka huko